Thing, if you pay attention to Githaiga and his behavior, Githaiga is tribal and very dangerous. Do you know why? Because he has a backing of young people, which is sad. Kama Githaiga angekuwa na backing ya watu wazee, ingekuwa different. But imagine Gen Z backing Githaiga na masomo yote yenye Gen Z wako nayo. Do you know how dangerous that is? What are these people going to put their children?
Dangerous. Tribalism haishi leo ama kesho.
Aishi. Hey, how are you doing? I'm good. Unaona? So, si mchezo. Ni kubaya guys. So tunafaa kujiangalia. And then sasa ananitumia kama shield.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa live. Siwezi access live kwa sababu ya msichana ama mama anaitwa Diana Rose na merash yake zikiongozwa na Candy Diana and the rest. These ladies have decided to sabotage me. My life is coming back tomorrow. Kenya walifanyia jana Bansi, they are planning to do it for me. Ladies and gentlemen, niko na match on date 31st saa 3:30 and Diana Rose is promising to fail the match. Ameniambia kama hata angusha akaunti yangu lazima nitashindwa. Nataka shetani aibishwe. Ndamuthaitha ndamutandukira, msiniangushe. 31st wakati ukifika, naweza kosa kuingia live, wanaweza ona kama wameshinda, but when that time comes, please ndamuthaitha mukaumira thuraku thuraku, kila mtu of goodwill. Ile kitu tulifanya jana kwa Banse, let us show it, let us show love and let us show Diana that she is not the only person ambaye anamuanga kwa hii TikTok. Yesterday the devil was ashamed. Diana is a liar. Diana was embarrassed. Candy Diana was embarrassed. Absolute Traveler amesema she will mobilize everybody in America to go against me.
Ati America na anaishi France.
Ndamuthaitha ciana citũ, onakorwo mũtinyendete, ndamũthaitha mũkarũgama na nyũmba nigetha mũthenya ũcio wakinya. Mimi by the way sifanyi match na Mali Safi. Mali Safi is not my competitor. My competitor is Diana Rose.
Ama Githaiga ni Mungiki guys.
Promise to make sure kama
Inawezekana hata hizi kofia anavaanga.
Ama Githaiga ni Mungiki na hatujui.
Githaiga anakaa anakuanga chini ya kitanda na panga.
This is too much.
Na panga, na serikali inafaa ichunguze Githaiga. Aka kamtu kanaweza choma Kenya.
Aki ama ni Mungiki? Cause aki hata venye anaongea, yani the hate in him.
No,
Alafu si ati anachukia Diana.
Mungiki is not, hey, hapana, Mungiki cannot even be gay. Let us start from there.
Oh, okay.
Mungiki cannot be gay.
Githaiga anafaa achunguzwe, chini ya kitanda yake kunaweza kuwa na panga, mapanga. Na huyu anaweza nunua mapanga apee watu wauane.
Oh, Mungiki hawakuwagi mashoga.
Msipochunga huyu.
Ah, ah.
Oh.
Ai, kama priest anakuanga shoga. Hakuna nini siku hizi.
Mungiki waezi support waezi support nini gay, hiyo maneno ya ushoga, because hata nini, hata the way they even wanaeka wanawake wao, it's very different, as in how Mungiki does their traditions, even in wanawake, children, they have, wako na venye wanafanya mambo zao.
Oh, okay.
It is very traditional, yani they cannot hata
Oh. Mmesikia akisema Absolute amemobilize watu US na Absolute anaishi France guys.
ukijulikana you're gay, they can even kill you ukijulikana you're gay.
Na unajua nani huyu Githaiga, hata point yangu imepotea. Nilikuwa nasema huyu Githaiga atakuja kuchoma watu na hii tribe yake, na ataanzisha vita kubwa yenye kila mtu ataangalia hivi. Githaiga anaweza choma Kenya.
Pali amefika na anajiona ako na powers, ako na powers. Ameficha akaunti yake saizi anasema ati Diana ame nini
Ati Diana alimwambia, Diana walikuwa wanaambiana nini?
Hata sidhani akaunti ya Githaiga imeangushwa, guys.
Hakuna, si ni kuficha.
Sijaona mtu akim.
Ati Diana aliniambia
I think Githaiga akiwa mtoto alikuwa anaamshwa na mama yake, anampea kijiko ya tribal hivi chuki, anamwambia Wajaluo, alafu akikaakaa akilia anadungwa ingine nini kijiko ya chuki. He's fed on hate. Hata kama hiyo age tulitoka kwenye ulikuwa unaita watu wengine mera ama hizi nini Wakikuyu ama nini, we are past that. Especially ati kujiita Gen Z na wewe ndio unajua Wakikuyu na Wajaluo.
Let me tell you, Githaiga is just a poor sick man or a boy who doesn't have hana content, and he knows very well wakati ana pull that tribal card is when anapata food, anapata relevance kwa hizi platform and all that. Leo alikuwa live akisema ki nimesota, wacha nicheze hii game nifanye nini nini nini, because for the last 5-7 days hajakuwa online, and this is where he feeds. Akikuja wape moshene na Kikuyu, Wakikuyu wanagather pale, especially hawa watu wa Gulf ndio wanakuanga nini zake. So he is not even, he is not tribe, he is using that tribal card to feed himself. He's just a poor sick person who doesn't have anything else to give out on these platforms. He doesn't. And he knows when I use this, I might get some, when I use a tribal card, I might get some chances, especially in Kikuyu community.
Unajua age ya Githaiga hafai kukua this tribal.
Yeah.
He's too young for this to have such kind of nini speech all the
Alafu
But he knows how the system is working.
time. Anyway,
And that's why unaona when alikuwa into this tribal ati alileta hadi Gachagua hapa, Wakikuyu wakaanza kumfuata, this gamer for gamer wakakuwa wako nyuma yake. Now Kikuyus want kumnunulia shamba wamjengee because wanaona ni kakijana kako na shida, hakana mbele wala nyuma, he is sick and everything.
yeah.
And that is what now is working. Ndio ninakwambia, yesterday he was in this Kikuyu platforms trying to talk and asking people to come and help. Wacha hivyo, Githaiga alikuwa mahali akipromise 10,000 after match atailipa. He knows he will win, he will have money. So
Alafu he's the first gay mwenye nimeona mchafu, hanyoi, ananuka. He should work on that. Most of the gays, they are very
they are very clean and handsome.
clean people and
I really don't know what is happening to Githaiga and Lady Jacqueline. This community is very clean, you know?
yeah, those two.
Anyway, yeah.
I want to make my case. Ladies and gentlemen, I want to make my case. Niko mteja kwa Rife, siwezi access Rife kwa sababu ya msichana ama mama anaitwa Diana Rose na melash yake zikiongozwa na Candy Diana and the rest. These ladies have decided to sabotage me. My life is coming back tomorrow. Kenya walifanyia jana Bansi, they are planning to do it for me. Ladies and gentlemen, niko na match on date 31st saa 3:30 and Diana Rose is promising to seal the match.
Thank you. Thank you, Robai. Thank you, dear.
Ameniambia kama hata angusha akaunti yangu lazima nitashindwa. Nataka shetani aibishwe. Ndamuthaitha ndamutandukira, msiniangushe. 31st wakati ukifika, naweza kosa kuingia live, wanaweza ona kama wameshinda, but when that time comes, please ndamuthaitha mukaumira thuraku thuraku, kila mtu of goodwill. Ile kitu tulifanya jana kwa Bansi, let us show it, let us show love and let us show Diana that she is not the only person Ambaye anamuanga kwa hii TikTok. Yesterday the devil was ashamed. Diana is a liar. Diana was embarrassed. Candy Diana was embarrassed. Absolute Traveler amesema she will mobilize everybody in America to go against me. Ndamuthaitha ciana citũ, onakorwo mũtinyendete, ndamũthaitha mũkarũgama na nyũmba nigetha mũthenya ũcio wakinya. Mimi by the way sifanyi match na Mali Safi. Mali Safi is not my competitor. My competitor is Diana Rose because she has promised to make sure kama akaunti yangu yanguki nashindwa. Mutigetikire, mutigetikire njindwo, musikubali na musikubali. Ndamuthaitha, ndamutandukira, na nyinyi wote mmekaribishwa.
Thank you, Mikebe.
That first 9:30 kitaeleweka, ntukamenya no wina balls iria nene.
Nimekuwa nikiona comments zake.
Thank you.
Githaiga can lie for entire. Ah, ndio watu wenye naizaombea watoto wao waoane na wanini na Wajaluo. Githaiga angekuwa kama si yeye si wasted sperm, ningemuombea watoto wake wa nini waolewe huko kwa Wajaluo. Maybe hiyo tu ndio ingekuwa nini dawa yake, lakini naye ni nani?
It's so sad.
Mwenye anasema ati hakuna kitu tribe hapo. Kwa nini wenye ni Wakikuyu na wenye tumelelewa Ukuyuni kuita Wajaluo mera inamaanisha nini? Is that
You know, I like it that Kikuyus are in this platform, eh?
hiyo ni nini? Hiyo ni inaitwa respectful way ya kuita Wajaluo.
Hapo basi.
Hizo nini watu walikuwa wanatumia saa ya siasa.
Let me tell you, Mikebe,
Mera si umera, nini si umera.
because I found my great grandfather and my great grandfather alikuwa kwa hizi nini za Mau Mau, walifightia nchi. Babu yangu now my grandfather alikuwa anashindanga akitu advice tukiwa wadogo, anatuambia na Kikuyu, msiwahi olewa na mera, mutikanahikio ni mera. I came to ask my grandmother the name now because you'd want to know as you're growing up why were they so bitter?
Why they were warning you?
The same people. So my grandmother told me they referred, Luo community were referred as Mera those time because they were not circumcising and they were against Kikuyu. So it was in Kikuyu home, it was not right for a Kikuyu woman to get married to that tribe.
Okay.
So walikuwa wanaitwa hivyo, usiwahi olewa na Mera, and it sounds so bad.
Okay.
Yani hata mtu ameenda shule, you can even hear how the name sounds. It's very disrespectful. It's very ni kama sasa ni kama venye Mkikuyu anaweza tukanwa na Mkikuyu mwenzake mdem aitwe Kirego. It is something that is there, yes, but it is very disrespectful because Kirego is a woman who's not circumcised, but it sounds an insult in Kikuyu.
Kwani Kikuyu circumcised? They get circumcised.
Kitambo walikuwa wanatairi, those kitambo women, time ya Mau Mau, they were walikuwa na nini. So I don't understand kwa nini watu hapa wako na nini, wako tu, they don't want to say the truth. And we are not saying this because sasa watu wataanza kusema ati sisi ni flower girls wa Diana.
Imagine wanadanganya, wanasema ati mera ni umera.
We are saying where the truth lies. And when Diana was talking, hata unasikianga Sue, she uses the same words. You know?
Daniela, Sue is the female version of Githaiga.
Exactly.
Mm.
Huh? It's very, very bad. And Diana tried to even remind you how 2007 was. By then, maybe I was very young. Sikuwa ninajua what really happened. But through the histories, it was the same thing. Politicians used to use the same words, you know? And people, when they are going to vote, because it is Kikuyus, tutokeeni thuraku thuraku, let us mobilize, let tutokeleze sisi wote, because we are going to fight against one person, and this person happens to be from one tribe, and this tribe is Luo. If we don't make change now and here, Because this is the only place that people talk and everything else happens in these platforms. Then where else do you expect to do a change? You know? If we want a better tomorrow and you people
Wacheni niwaambie.
Eliza is saying it's not respectable.
want to be
It's not. It's not. Sisi wenye tumelelewa Wakikuyu tunajua hiyo si respectful. Hiyo ilikuwa inatumika saa zile nini tribal hatred iko nini
no.
Tribal.
iko high high Kenya, kukiwa na elections wanasema mera ama nyamushia ruguru. Hiyo ni Kikuyu ya kutukana wa other tribe.
Sasa hata kuambia mtu nyamoshia rogoro ndio inakaa nyamo
And nani anatumianga hiyo jina Githaiga?
Even we have how we call Luos. Ukisikia mtu akisema abaruroche, like that is referring to Luos, abaruroche. Oh, I think it's because they are coming from the lake, eh? Abaruroche. So I'm assuming, guys, is that Wakisi in the house? Hiyo ni jina ya matusi. Abaruroche.
Mi hata nimechoka
Kuna mnaweza kuwa na njia mnaita tribe ingine, lakini haimaanishi hiyo ni matusi. But hii
hiyo mera.
Wacha niambie Njeri hapa na Wamboi.
mera, they are saying inamaanisha omena.
Naweza kuwa sijui naweza kuwa hapana, naweza kuwa sijui
Hii si matusi, abaruroche.
Ngojeni niwaulize jina Omera nani kidogo Black Forest.
Kijaluo sana, lakini jina Omera, Omera ni venye Wajaluo huitana. Dia kwa hapa anaweza tutranslatea.
It's not abaruroche.
Ngojeni niwaulize jina,
Omera ni venye wanaitananga Omera, lakini Mera as in Mera, that's an insult. Tuacheni kushinda tuki copy paste hii kitu. Ni kama uite mwanaume mzima kehe,
Okay.
as in ni matusi.
hata jina Omera imetokea lini Kenya? Ni lini watu wameanza kusema Omera? Watu wamejua hiyo jina juzi,
But Omera, unajua Omera Wajaluo huitana wenyewe kwa wenyewe.
Omera si matusi.
Omera, wacha ni wa correct.
Wajaluo wenyewe kwa wenyewe.
Omera is a Luo word. It's not a Kikuyu word.
It's not matusi, si ndio?
Yeah,
Na sio ya Wakikuyu. Omera ni ya Wajaluo. Omera.
Hata nataka kuambia
Lakini Wakikuyu wanatumia mera.
Okay. Omera ni matusi nani Diana?
Si matusi.
Omera inamaanisha ndugu yangu,
Oh, ni aje Omera? Yes, because mi husikia wakiitana na Luo friends Omera.
lakini Wakikuyu wanatumia mera.
Ni aje Omera?
Mera tu, mera ni jina yenye wanatumianga sana sana, ndio siku za politics mnaisikia, kwa sababu wana refer to Wajaluo kwa njia ya kuwakosea heshima.
yes, Diana is correct.
Umesikia? Ndio maana unaonanga Suga Shambi anatumianga hiyo jina.
Ah, okay.
Yeah, na ndio maana unaona saa ingine Githaiga pia anaitumia because huwa anaitumia akitusi Wajaluo, wakiwadhalilisha. Yes.
Kuadimini.
I wanted to say this, JB, kwa wale wanasema sio matusi. Let's make this clear. Yes, jina inaweza kuwa sio matusi, but the context at which it's used, the connotation it was kwanza amesema Diana Rose na Kadi Diana na mera zake, meaning na Jaluo zake.
Yeah.
You understand? Alafu the last part is said, na wabeg watu wa nyumba wasimame na nyumba. So hiyo ni kusema nini? Si anaambia Wakikuyu wote waende wasimame na yeye. If that's not tribal, what else is it fueling?
Thank you for saying it. Hebu rudia hapo tena.
hata Githaiga mwenyewe ameji.
Yeah, the last bit is said, the last part of that nini is said, tafadhali, tafadhali.
Hebu rudia hapo tena. Ehe. In fact, let me tell you something, JB, because we are against tribalism, play the recording so she can translate all of it.
Yes.
Okay.
The places where he wants to be tribal na ndo anaingiza Kikuyu. Where he's urging Kikuyus to stand with him.
Aya, okay. Nitakuwa na stop mali atuelewi, eh?
To make my case. Ladies and gentlemen, I want to make my case. Niko mteja kwa Rife, siwezi access Rife kwa sababu ya msichana ama mama anaitwa Diana Rose na merash yake zikiongozwa na Candy Diana and the rest. This
Thank you. Diana Rose na mera zake, Diana Rose na Wajaluo wake. Ehe.
my life.
Hii ndio mali safi anaita friendly. Friendly doesn't involve tribe.
Exactly.
Ni kama nicheze na Githaiga aseme na Wakisii wake, that will be tribal.
Amesema Diana Rose na Jaluo zake. Thank you. Yeah, amesema
When it's friendly, you don't have to mention a tribe. Ama?
Na unasikia hapo ndipo ana include Candid Diana, Diana Rose na Wajaluo wake, including Candid Diana,
And then and see
because even Candid Diana is a Luo.
the atmosphere of which anaanza nayo, anaanza kuonyesha like the reason as to why like siwezi cheza, kuna watu wananionea, ndo anaingiza Wajaluo, you know? Ehe, continue.
Aye.
To do it for me. Ladies and gentlemen, niko na match on date 31st saa 3:30, and Diana Rose is promising to fail the match. Ameniambia kama hata angusha akaunti yangu lazima nitashindwa. Nataka shetani aibishwe. Ndamuthaitha ndamutandukira.
Na wasihi na wabeg, you know?
Msiniangu. Wakati ukifika naweza kosa kuingia live, wanaweza ona kama wameshinda, but when that time comes, please ndamuthaitha mukaumira thuraku thura
Na wabeg mtokee kwa wingi, dhuraku dhuraku kama siafu, na wasihi hiyo siku ikifika mtokee kwa wingi.
kama jana kwa Banse. Let us show it. Let us show love and let us show Diana that she is not the only person ambaye ana
JB, pause kidogo. You know when he says kitu ili happen kwa Bansi, is still trying to refer to the fact that Kikuyus are the people
Kidogo, sorry.
Nani Black Forest, acha kukata watu jameni.
who supported Bansi. You know?
Tunapeana mic.
Kuna mtu ameni address.
That's what is when he tries to refer to what happened kwa Bansi, what is he trying to say? Venye Wakikuyu walienda kusupport nini? Exactly. Ehe. Tufanye vile tulifanya kwa Bansi, ehe.
ashamed.
Wait.
Diana, let us show Diana that she is not the only person ambaye anamuanga kwa hii TikTok. Yesterday, the devil was ashamed. Diana is a liar. Diana was embarrassed. Candy Diana was embarrassed. Absolute Traveler amesema she will mobilize everybody in America to go against me. Ndamuthaitha
Hiyo ni mimi ndiye nitacall out hii lie. Guys, Absolute Traveler doesn't live in the US. Absolute lives in France. This is another loud lie from Githaiga. Candy Diana doesn't talk about any other issue apart from issues to do with cancer. Kwanza Candy mimi nimemsikia tu akiongea story ya nani? Ya Miskara, sijamsikia ingine. Sijamsikia ingine. Sidhani hata anajua ako ana pay attention kwa hizi vitu zenye nini Mali Safi na nani wamepanga kwa hii match. So Absolute Traveler, Candid mtoe kabisa. Absolute Traveler anaishi France. Unaona? Haishi US, lakini Githaiga anasema amemobilize watu wa US.
citũ onakorwo mũtinyendete ndamũthaitha mũkarũgama na
Hata kama hamunipendi na wabeg, ehe.
ũcio wakinya. Mimi by the way sifanyi match na Mali Safi.
Nzuri babes.
Mali Safi is not my competitor.
Thank you.
My competitor is Diana Rose.
Diana ni competitor wake. He has already made it clear that Diana basically anamlink na nini? Wajaluo mera zake, ehe.
Bari ndamũthaitha ndamũtandũkĩra na nyinyi wote mmekaribishwa 31st 9:30 kitaeleweka, tukamenya nũ wĩna balls iria nene.
Oh, thank you Mzuri babes. Thank you sweetie.
Thank you. Ladies and gentlemen, I
Cheza hiyo last part, JB, it's very important.
Oh, the last part I will nini nita forward mpaka huko mwisho.
Yeah.
anguki nashindwa, mutigetikire.
Hebu.
Make sure kama akaunti yangu ya will mobilize everybody in America to go against me. Ndamũthaitha ciana citũ, onakorwo mũtinyendete, ndamũthaitha mũkarũgama na nyũmba.
Nigetha
Aya, pause. Ehe, na wabeg hiyo siku ikifika hapa kama amnipendi. Kubeg watu wa nyumba ni wa Kikuyu. Msimame na mimi. So, hiyo siku mobilize that tribe to go and support him
Yeah. Yeah.
and trying to use Diana as the representative of that other tribe that they are fighting. That guy is very tribal and should stop.
Guys, guest imejaa. Kama unataka kupanda na uko kwa guest, sijakulenga. Ukitap saa zingine inakuweka.
And the
So you have to say, kama unataka kusema kitu you have to say nipandishe. Hivyo tu.
Kikuyu is telling me eti nimelipwa. No, listen, I am Kikuyu, but I am not tribal and I don't support tribalism.
Me hata I don't even know you. Because some Kikuyus don't believe they are Kikuyu, so are not tribal. Glado is my friend, my moderator.
Exactly.
And Nani Michebe is my friend here, my moderator.
Exactly. Mimi ni Kikuyu, but I don't trust in tribalism.
Nani Black Forest nimemjua hii juzi time ya ukabila, ndiye alianza kuongelelea hii story, ni Mkikuyu.
Na JB,
Sonia, leo ndio mara ya kwanza. Paid how by who? They are just Kikuyus wenye wameona mwangaza, wenye wanajua tribalism does not help in any way.
because Malisafi played that audio. Because Malisafi played that audio, why did no one try to tell him that that thing Githaiga is fueling tribalism? Yeye anakaa hapa akisema hakuna tribal na Githaiga hiyo audio yake ni ya tribalism. Please, some of us are not tribal, we don't believe in those nonsense. Tumeolewa na Wajaluo, so please leave us out of your nonsense. Yeah.
Yes, Lilian. Lilian is Grace Amos. Grace Amos is a Kiuk. Jamani, change jina Lilian. Grace, change jina. Eh?
Na watu wanasimama na yeye ni nini amefanya?
Hmm?
Watu wanasimama na yeye ni nini amefanya? Juu anaambia watu wasimame na yeye.
Shida ni ile kutumia, hata sio hiyo shida, ni hiyo kufuel nini this tribal nini hatred, yani ku fuel for this division, like ku mobilize watu wakwe divided. You know, you cannot call this match a friendly match when he's talking about Kikuyus na kunini, shida yake ni hate. Guys, hakuna mwenye anapinga match yake. Ni venye tu hii match ilikuwa born out of ile that heated debate ilikuwa hapa ya between Luos and few days ago, kama mjui. Kulikuwa na history vita ya tribalism hapa yenye ilifanya ule mtu Mbanya akakuja hapa akisema mchele ikuwe ni ya Wakikuyu, hakuna kukula mchele ingine, maziwa ikuwe ni ya Wakikuyu. And these things reminded people like me 207, guys, there is nothing beautiful about being a tribalist. Me, I felt so bad that time. Eh? Ushai angalia mali unatoka mpaka you thank God for being born there, you know? 'Cause in Kenya zile kabila mbili zenye hata watu wanauananga sana time ya elections ni Wajaluo na Wakikuyu. And if you ever witnessed what happened, children died, mothers died, men died, yes, but unajua watu wengine ni women don't go kwa vita, watoto hawaendagi kwa vita. So these are the people wenye walikuwa eh? And then mnakuja hapa mnasema mnataka tuwapigie makofi, koma.
Hata kuna mtu ameambia hapo Black Forest
Only a stupid person can support tribalism.
Kuna mtu hapa ameniaddress.
na Kikuyu ati mbona mnatoa siri za Wakikuyu?
Kuna mtu ameniaddress na Kikuyu ati ni vibaya, ati ni kama ndaisemaje, ni kama si kalaana, lakini ni vibaya ati nimetoa siri za nyumba.
Mnasaliti.
Mimi hautanieka kwa klasi yenyu ya ukabila.
I can't believe there is someone mwenye ako na akili amesoma and 2025 you're still praising tribalism.
Nikiona makosa ninai call out. I don't want to be kept in a circle of any nyumba.
2025
Mkitaka mwende mnitoe kwa hiyo nyumba. Na hauna hata akili ukitype hapo alafu unaniaddress na unaandika jina yangu hapo chini.
because you see.
Mwanaume mjinga sana.
I just feel like you guys are so ignorant that you don't know the whatever what tribalism is.
Let me tell you, JB, one thing about Kikuyus, and not all because I'm one of them. Kikuyus are very selfish. They don't like each other. And unaona venye wewe unalia ati kuna watu walichomewa kwa kanisa.
And you feel it. Do you know most of those children and mothers were Kikuyus? But these Kikuyus will never come and realize or notice that those were the Kikuyus. It only happens that wakati wamefinyiliwa ndio wanakumbukanga, sijui tulichomekewa wapi, sijui tulinyang'anywa shamba wapi. That is when they come together because they've been attacked and they want to fight the common enemy. Kikuyus are very selfish. And it is high time they started working on themselves as Kikuyus because they are the reason why we are having tribalism to today. The reason why we are having tribalism to today. They need to work on themselves. They need to start coexisting with each other. That is why unapata tu mtu hapa na akili zake. Saizi ni saa 7 inaelekea saa 8, hajalala anafikiria maneno ya tribalism. You know, Kikuyus need to start working on themselves and wajue shida iko wapi. Taught them it is about living in one Kenya. I am looking for a ground or an environment where my daughter or my son will coexist with everybody. I don't need my children to come at realize that tulikuangana sijui Wajaluo na nini na nini. I don't. I even tell my relatives, nisiwahi sikia mtu akiambia watoto wangu ati kuna tribe 1 2 3. No, I want them to coexist with everybody. And if we cannot create that as millennials or Gen Zs, then there's nothing we are doing. Ati sababu mtu ako na following, ako na platform, anaamkanga anasema Wakikuyu this, mnafuata tu hivi kama malenge, and you have kids who
Who will end up being married by those Luos.
Exactly, because these kids don't know anything about ni nini ilihappen na Wajaluo, ni nini ilihappen na nini nini nini. They want to coexist, they want to love, they want to live their lives. Huh? Tunataka tena ati venye akina mama zetu walikuwa wanaambiwa, mamangu akakuja akaniambia usifanye, then I need to tell my children. No, that is bullshit.
Wakikuyu hao Wakamba wa Mwikamba.
Hmm? That is bullshit.
Tukae hapa tu kwa hii.
Wacheni niwaambie, hata mshinde hapa tushinde tukibweka, Wakikuyu hawawezi change hiyo mindset yao, lakini wacha nikuambie, Githaiga atachoma hii nchi watu wasipo
Wewe ulichange aje? Kwanza hii debate ya juzi bu, ile kitu najua Mikebe, hii debate ya juzi ingekuwa during election 2027, I swear watu wangepigana.
Ndio hiyo sasa nasema Githaiga asipochungwa atachoma hii nchi. Unajua TikTok ina reach how many people? Hata wazazi wetu huko ushago wako na TikTok. And if this guy continue like this, it's going to be bad because Githaiga ni seed ya hatred. I think alilelewa kwa very very tribal home yenye asubuhi walikuwa na kunywa chai na stori za Wajaluo. He knows Wajaluo ni second class people. Mwenye ananiandikia hapa maheni hata sitaki kutukanana saa hizi.
Wacha nikwambie, let me tell you Mikebe, Githaiga is a product of a very disorganized home.
Family.
A home where there was no love, there was no family tree, you know? Maybe hakukuwa na baba na mama walionyeshana mapenzi, huu mtoto akapendwa, you know? Amegrow in a broken family that didn't even teach him morals or even taught him how to coexist with people. The only thing that he got from school is good English and now being gay.
Githaiga akona good English.
Alafu Mungu sasa akampunish na ukimwi, that's it, nothing else.
Hata hiyo ukimwi mnajuanga kama ako naye ama ni nini? Sympathy card. Hii TikTok.
Chenye chote atafanya hiyo ni shauri yake. Nilimpata mali ya kicharazo nayo, bado tuna Wakikuyu wenzake.
Ati umesema good English, eh? English. Githaiga ako na good English. Haya, tukunywe chai.
But I thank God that kuna wale Wakikuyu wanaona the truth of this, you know.
Yes, by the way.
There are some wenye wako, they are seeing the truth out of this and they are seeing where the lies and truth lies.
That is a true sign of civilization. Sijui niite civilization because only a backward person, mtu mwenye ni mshamba hajakuwa exposed, can be praising ukabila. Eh? Unapata mtu anaishi kwa first world country, anaishi kwa mali mpaka hata ngozi ni tofauti, Na anakuwa treated like a human being, lakini wewe mwenyewe back at home, wewe ni mkabila to a point, yani unakuwa mkabila kwa ngozi against ngozi yako, lakini uko huku nje una expect kukuwa treated in a special way.
Imagine.
Ukabila is for, like tribalism is for backward.
Na JB, watu wasitu mistake, hatukatai Wakikuyu wapande kwa platform zao, wa create platform zao, lakini hii ya yeah, unajipatanga hata Wakamba.
Hata Wakisii wako na platforms zao by the way, lakini hata kama sijaipanda wako wanaongea tu Kikisii. Kuongea ni tofauti na tribalism ni tofauti.
Acha nikwambie JB, akina sisemi vibaya. Unaona, it is until you get out of Kenya, get out of Africa and interact with the people that colonized you. That is when you'll understand that going back home and being tribal against your own person, as in brother yako ni mnashare ngozi, difference ati ni kabila, ndio utajua umuhimu ya kupenda huo ndugu yako unaitanga hapo Mjaluo. It is until that time. But before you get out of Kenya, you will never understand why people are always against nini tribalism. Nilikuwa ninaona nini interview ingine ya mzungu, I think alikuwa anafanya kazi Kenya or something, I really didn't know. And that lady alikuwa anasema yeye hakukuwa qualified Kenya kupewa kazi yenye alikuwa anafanya, but alipewa juu yeye ni mzungu. Na hapo kulikuwa na qualified Kenyans wenye walikuwa suit na position, but hawangepewa because they are in different tribes na wote ni wa Kenya, so they opted kupea mzungu. And na interview alikuwa anamwambia hiyo mentality ya colonialism ijawatoka. Anasema yes, yani hata mzungu anaona clearly you people hampendani. Una prefer mzungu ati juu ni mzungu. Mi nakwambia hamjaenda places, wewe ni mweusi katikati ya wanini, watu wanafunika mapua hivi unanuka, ndio utawishi kwenyu ni kuzuri.
Video gani hiyo? Hebu niambie hiyo video iko wapi, Ruth Njau?
Acha nikuangalilie nikutumie inbox.
Unitumie kwa main account, ile main kabisa. Eh?
Tandikeni mpaka ajue kwamba alikuwa hastahili. Baada unajua nini TikTok watu ukozana tu and then people make up, unaona? Unajua sasa
Kuma kama mafala tu yani Sakena. I did not expect that from you. Na wewe unakuja kuniambia yes, ulinikopesha 650 because mimi siwezi enda kuuza kuma kama wewe.
Nitafutie tuta nini, wacha tu nini tusikie kwanza.
Unajua kuna kitu moja tunasahau kuongeleleanga kila saa. The foundations za tribalism ni colonialism. Unajua wazungu walitugawa, umeelewa? Ndio maana tulifika mahali sasa tunachukiana. Hii story ya tribalism inaanzanga kwa nini? Siwa inaanzanga kwa sababu the foundation ilikuwa wealth acquisition. Unasikia? Watu walikuwa wanang'ang'ania land, politics and power. That is what happened. Ndio maana ulipata the fertile lands, the places where the people were acquiring land and wealth. At that time there was big war between Wakikuyu na Wajaluo because it was about property, wealth acquisition, political power. Mkiangalia vizuri na history yake, unaona? Hapo ndio vile wazungu wali infiltrate wakawaonyesha ya kwamba huyu ni mbaya. Wazungu wakatumia Wakikuyu wakaanza kuwaweka kwa positions of power kidogo kidogo Wajaluo hivyo. That is why hizi tribes zingine ndogo ndogo hazikukuwa na that negotiating power. Wakikuyu wakajua the beauty of wealth, wakaanza kujijenga na kuacquire wealth, and that is how Mau Mau was born, because Kenyatta himself alikuwa sasa ananyang'anya watu wake land na kuwaua. Mnafaa kujua history vizuri, unaona? So hizi stories zenye huwa mnasemanga hapa, all of it, and that is the same thing. If you pay attention to Githaiga, And his behavior, Githaiga is tribal and very dangerous. Do you know why? Because he has a backing of young people, which is sad. Kama Githaiga angekuwa na backing ya watu wazee, ingekuwa different. But imagine Gen Z backing Githaiga na masomo yote yenye Gen Z wako nayo. Do you know how dangerous that is? What are these people going to teach their children?
Dangerous. Tribalism haiishi leo ama kesho.
Aishi. Hey, how are you doing? I'm good. Unaona? So, si mchezo. Ni kubaya guys. So tunafaa kujiangalia. And then sasa ananitumia kama shield because according to Githaiga, I am the face of the Luo community. You need to understand what he's trying to do with that video. Unaona? He is putting me up as the face of the Luo community. And he's not just doing that because he thinks it's the right thing to do. He is also trying to make my fellow Luos hate me. Mnanielewa? Hiyo ndio kitu anajaribu kufanya. Because anasema eti Diana ndiye anajifanya ye ndio kusema. Like he's trying to put me in a position of power. Unaona? That is what he's trying to do, which is so dangerous and so vicious. Unaona?
That is very true. Mi story ya tribalism naona ni ya watu wazee, si ya watu young kama Githaiga. Umetuma wapi? Haujatuma hapa haki.
Natuma account gani?
Unafaa utume mahali nimekaa, mahali na nimevaa boots. Main account ile yenye siwezi ingia live nayo. Nimevaa boots.
Kuna mtu amekuja hapa ati kusema mtu amepost kitu, koma, no one is going to watch what you have posted.
We are not going to give any attention.
Yes, because we know you are the same person coming to tell us. Unajua watu wanavaanga masudo na wanakuja kujistaki.
Lakini kama ni pseudo mi nini mi block.
No way.
Pseudo.
Hakuna mtu ataona hiyo post, enda ukajionee wewe mwenyewe. Oh, that's okay.
Na si hata Nyakwari pia alininia, alipeana opinion yake. So I don't get it. I don't get it. Umenitumia, okay, let me check. I love you.
Si ni hiyo J back.
Yenye nimekaa mahali.
Nini labda ufollow back juu nimefollow tu.
Okay. Let me follow you from nini, from live yangu.
Si hii account, hiyo backup, hiyo ya Alpha Wolf.
Mali nimekaa kwa nini, kwa nini? Mali nimekaa mali magari zinauzwa. Inaitwaje? Yaani nimeshindwa kudescribe. Mali nimeenda kununuliwa gari.
Si kwa kiti
Yote. Eh? Wapi? Akaunti yangu mahali tu nimekaa.
na nguo ya green.
No, nimevaa tu boots. Sio mahali nimekaa na nguo ya green. Kwa bazaar.
Uko na account ngapi JB?
Hapo niko na 7.
Jesus.
Na 5 are active. I can use them all. Two ndio pseudos. Sasa wewe uko kwa hii Black Forest, wacha nikufollow.
Hiyo yenye ulikuwa umepanda nayo kwa hiyo yenye ulikuwa umepanda nayo kwa nani?
Wacha nikufollow saa hii Black Forest ndio ujue ni gani nimekufollow saa hii saa hii.
Aya.
Eh, JB Official. Hata umeniona hapa here. Ah, siwezi nini. Comment here. Hiyo. JB ta. Ehe, guy, hapana. Guy, pole.
Hiyo ndio nilituma ya kwanza.
No. Here, wacha ni comment na hii. Eh, nimeona kenye nafanya. Hiyo mali nimecheka hiyo. JB Ta Official. Hiyo hiyo. Follow hapo, nitumie hapo.
Ah,
Haya, nitumie basi because I'm following you. Eh. Jamani, kama kuna mwenye ako na coins antolee Mzuri Babes zero, please. Mzuri Babes cannot be having zero coins yake.
ndio hiyo nimekutumia.
Aya, nimeiona. Ah. Eh? All right. Nilikuwa na expect more.
And I tell them, yes, it is.
Hebu.
Is Kenya racist? And I tell them, yes, it is. And Kenya is racist because it discriminates against its own.
Thank you, Gordon.
And I am so very aware that I am privileged. I am so aware that I get favors. I'm so aware that there are things I was able to achieve simply because of the color of my skin.
Hey, Zambaba. How are you?
And here's the thing that you're saying. It's not by people with the same skin color as you.
No.
It is Kenyans, blacks, being prejudiced to their own
Yes. Yes.
and choosing somebody else because in their minds they believe that person is better because of their skin color.
Correct. And
That is the height of the effect of colonialism.
absolutely.
Oh my God.
That is the epitome of it, where you think you're lesser than other people. You yourself believe somebody else is better on no other basis but on the skin color.
Yes.
Wow.
And so I was clearly aware that I was not the best candidate for that position. I just knew it's because they need somebody who looks like me.
Wow. Guys, do you know this lady is not lying? And I will give a personal experience. And maybe any other lady who has dated whites, yani mwenye amekuwa kwa interracial relationship. Mimi bwanangu akikujaga Kenya, tungeenda kwa restaurant kama kwa club. Ukienda kama mimi, hata unaweza tumana mpaka mwenyewe ufuate drink, lakini ukionekana na mzungu, yani sa kabla ukae vizuri, wamesimama hapo kaa wawili, wanataka kuchukua order. What do we call that? I feel like that is exactly what this lady is trying to explain. Kuna hiyo discrimination tunakuwaga nayo. Yani unaona ni kama this other ingo zingine, na hiyo nimesema because I know we are many here wenye wamekuwa na their partners in Kenya. It's always good service. Ukienda out na spouse wako mwenye ni rangi tofauti. Oh, anti-blackness, not racism. Okay, I could be wrong. Okay, because huu madam amesema, huu dem amesema yeye hata kupewa position alijua anapewa, yani yeye ndiye ako fit for that position because of her. But she's talking about racism. Okay, let's listen again.
Is Kenya racist? And I tell them, yes, it is.
No, colorism.
And Kenya is racist because it discriminates against its own. And I am so very aware that I am privileged. I am so aware that I get favors. I'm so aware that there are things I was able to achieve simply because of the color of my skin.
And here's the thing that you're saying.
It's not by people with the same skin color as you.
No.
It is Kenyans, blacks, being prejudiced to their own
Yes. Yes.
and choosing somebody else because in their minds they believe that person is better because of their skin color.
Correct. And
That is the height of the effect of colonialism.
absolutely.
That is the epitome of it, where you think you're lesser than other people. You yourself believe somebody else is better on no other basis but on the skin color.
Yes.
Wow.
And so I was clearly aware that I was not the best candidate for that position. I just knew it's because they need somebody who looks like me.
Wow. How shameful.
Is Kenya racist?
Me.
And I tell
I'm not sure you, Annette, okay, I will up you. I'm not sure while you requested, lakini wacha unajua kuna watu wapandangi najua wanapenda comment section, but maybe you want to say something about, because I've seen your colorism nini comments.
JB, I wanted to say, unajua, these conversations we have, they happen worldwide. And some of the words we use are not the right words for the right things that are happening. So, penye huyo mzungu ana describe, si racism, it's anti-blackness.
Yeah. Yeah.
And then kuna colorism, kuna vitu, like there's so many words. And sometimes people don't have the vocabulary to explain.
Okay, kuna racism na kuna colorism.
Yes.
So those are two different nini.
Racism happens between white and black people.
Yes.
Anti-blackness happens between black people. And inside anti-blackness, there's also colorism.
And that is colorism. Yeah.
And colorism ni ile unaona mbona Vera Sidika amejibleach because she can get more opportunities if she's light skinned compared to someone who's darker skinned.
Yeah.
Anti-blackness is that self-hate we have inside of us because when in black unasema mapua yangu ni kubwa, lips zangu ni kubwa. That's that self-hate. And sometimes we project it onto other people, you know? But racism can never happen where a black person is being racist to a white person. That's not true. That never happens. That's what I wanted to say. And discrimination brings this.
Okay. For example, let me give an example. In US, nasikia, because I know you live in US, nasikia in US, Black Americans, nasikiaga nyinyi watu wa US mkisema ni maracist kuliko wazungu towards blacks. So what do we call that?
Yes,
I say no.
they are.
Let me say my experiences have taught me that they're open to everyone, but when they see that kama when in Africa and you have those connotations of you see them as lesser than, you see that they don't have a culture, even though watakuchukulia na watu kuongelesha vibaya.
But how do you call that?
That's anti-blackness. That's not racism. Because we're all black. They're black Americans and we're black Africans, but we're all black.
Yeah. Yeah.
Yeah.
But my opinion concerning the video, I think she meant that way because she felt it was the maybe it was not supposed to be her more, rather ingekuwa more of the Kenyan, you know.
More of, yes.
Yeah, but that's
Because,
So because the person who's offering her a job is a Kenyan.
why I said
yeah.
So probably she felt like this position was supposed to be more of Kenyan, and labda pia akalearn how Kenya runs, akarealize Kenya has a lot of tribes that also don't love themselves. And that's why the particular Kenyan opted to give her because she's white. I think that is why she meant racism, because sisi tunaitanga tribalism, but yeye anafeel ni kama ni racism because anaona
yeah, but that's why I said no, but that's why I said white people, but it's still not racism. Hata akisema ni racism,
Yeye
no,
she doesn't have
anaongea, yeye anasema ni
ndio nasema wild, ndio nasema.
the words to describe. Wacha niseme tu. That means she doesn't have the words to describe what she experienced, but it's not racism.
is a racist. Yeah, because she expected ingekuwa
She might be a racist, but what she experienced was not racism. She did not experience racism. That is white privilege.
no, she realized that. Oh, let me tell you, this could be a racist.
She received favor because of her race. She's of white race. She received favor
That is not the definition of
Can I say something?
she didn't deserve.
racism.
Can I say something quickly?
Mm-hmm.
This whole situation about this lady taking up the job and she knows she doesn't deserve it, it is racist.
Yes,
So it is about a person in a place of privilege using their color to describe how much they have.
exactly. She got favor because of her race.
Yes, exactly.
She's of
But she called Kenyans racist, but she's the racist one.
So she is racist. Yes, so she is the racist.
Yes, we are because we looked at her color.
That's not racism, Annette.
Kenyans cannot be racist. Black people cannot be racist.
That is not racism. What she experienced was not racism.
Yes, so she is racist because she accepted a position because of her color.
You can imagine this lady in an office, Diana,
You understand? If she was not racist, she would have said, I'm not taking this position because you are using this position and my color to give me this position. So she is racist. Her accepting that job.
and she's trying to communicate also that ingekuwa ni yeye ndiye boss, kuna mzungu amekuja angepea kutafuta nini, yani ingekuwa ni yeye, kuna Mwafrika, yeye ndiye boss, kuna Mwafrika amekuja kutafuta job, angepea mzungu mwenzake. That is what she's trying to say also. Like ali expect Mwafrika apewe, inamaanisha yeye angekuwa kwa hiyo position ya kupea kati ya mzungu na Mwafrika, yeye angepea Mwafrika. Yani like huyu mama yes ni racist. Ni racist. That is what ali identify hiyo nini haraka. Akagundua like mnaelewa kenye najaribu kuongea? Nasema ingekuwa ni yeye ndiye alikuwa anapeana job, yeye angepea mzungu mwenzake. Because hiyo ndio ilikuwa expectation yake. So inamaanisha yeye ni racist. But Kenyans, we should do better.
Let me talk about hiyo kitu, like if you vacation in Kenya, ukienda Diani and you're living in the same hotel with white people. Hata venye hao watu wa hoteli watakuattend wewe, hata kama umelipa a higher room or anything, they will still value the white person more than you. They will attend to them with speed, with urgency.
That is now called neo-colonialism.
Okay.
That is called neo-colonialism, when black people continue to bend to white people because they think they are superior. Neo-colonialism.
Yeah, and it happens in Kenya all the time you go on vacation. Utaona tu kama uko na mzungu hapo, hata ukiitisha drink na mzungu aitisha, they will not even look at you. Kwa mzungu direct mbio, hata wanaweza vunjika mguu.
Yeah.
Yes, Annette, yeah, that's what Dana is saying. That is new colonialism.
Neo-colonialism.
Yeah, but Annette, what I want you to understand is there is no day a black person can be a racist to white because already white is a superior to them.
Okay. Race.
For you to be termed, for you ndo ufanywe racism, you must be the marginalized race. So hakuna siku yenye mtu black anaweza fanya mzungu afeel eti amfanyie racism because it's already a superior race.
So let me think of it like this, Sonia.
Yeah.
Now that Kenya has many black people, are we still inferior in our own country? Or when white people come there now, hao ndio wanakuwa minority?
No. Hakuna siku mzungu atakuwa like inferior, like because racism is deep rooted in our society. What happens senye mzungu akikuja Kenya anakuwa anawekwa kwa pedestal, it's because some of us are still colonized in our mentality and the way we run our things. Yeah, we still believe that the closer you are to whiteness,
Okay, the better person you are.
the better person you are. That's why kuna colorism. No, colorism is black people valuing browner people than the dark people who are dark, their tones are darker. That unaona madem probably were brown, utapata, you know what happens in African countries where between the browner girl and the dark girl. Now that's colorism. But hakuna siku yenye a black person anaweza eti treat mzungu, mzungu aseme eti nimefanywa racism. No, for you to be treated that way, there must be a superior race and a marginalized one. And in this case, it's the blacks.
Okay.
Yeah.
Anywho, I was also to talk about Githaiga na tribalism. Nakumbuka in 2017, Githaiga is pulling what Uhuru did 2017. Uhuru alienda akalia kwa Kikuyu akawaambia, aki msiponichagua huyu mtu ataniua. I think there was a time he was campaigning akasema hivyo.
Na hivyo tu ndio Wakikuyu walimwonea huruma wakifikiria ni ukweli Uhuru anaenda kuuliwa, while nobody was going to kill Uhuru. He went akalia huko huko akasema, aki msiponichagua mi nitauliwa. So it's the same thing Githaiga ametumia na akasema Diana atam
But Annette, we all know Uhuru Kenyatta is very, very, very tribal. We know that. And very protective. Not only, yani yeye ni very, very protective. Don't forget, I don't know how old you are, but
I just turned 40. So
oh, yes, when ni age mate wangu. Inamaanisha we all know why Uhuru Kenyatta went to The Hague. He went to The Hague because he decided to save Kikuyus who were being butchered. Alituma Mungiki in short, waende kurescue wa Kikuyu, waende kupigana na Wakale. Na that is why hata after kukaa kwa ofisi moja na Ruto for one term, the second term hata wako wanataka kuonana eye to eye. He was busy warning Kikuyus because ile whatever that like brought them together was just to save themselves. Si ati walirudiana juu ati ya uongozi.
yeah.
I don't even think alikuwa na hiyo tamaa hivyo kama Ruto. Yeye alikuwa anataka kujitoa kwa Hague.
Yeah.
You cannot arrest a sitting president. He wanted to save his ass, but after that what happened? Hakutaka anything to do with Ruto. Why? Because Ruto aliuaga Wakikuyu vibaya sana. But Kikuyus forgot to listen to him. So na nini mtu mwenye anapenda Wakikuyu, yani ni nani? Uhuru is very very tribal. Yes, it's good to identify with your tribe, but the energy he put kwa watu wake is what makes me talk the way I'm talking. And this is not me trying to hate on Uhuru. I think I like Uhuru. But Kibaki was my best president. But when you bring these two people together, Uhuru and Ruto, better Uhuru. He had to do what he did because he's this Kikuyu who wanted to save them.
Yeah. Yeah.
Yeah, and revenge and all that. But you see, yeye stood for what he believed was right. Alijua hataki kusupport huyu nini, huyu mtu mwenye aliua watu wao. Na akakuja kwa be campaigns zake nasikia alikuwa anaongelesha mpaka Kikuyu kwa campaigns. But you people disappointed him.
Yeah.
A lot of people walipigia nani? Si hiyo time alikuwa na nini? Anawaambia mpatie Raila. Mulikata. Mkapea Ruto. Alikuwa anawaambia amekaa naye anamjua. Anamjua. Lakini najua grudge wako nayo ni ya 207. Ushaichukia mtu lakini tena kuwe forced kukaa pamoja ndio msave lives zenu. Yani mpate freedom.
Yeah, unakaa deep down ukiumia.
That is what happened. Those are two enemies who were forced to work together. So that by circumstances. Na that is why wakati alijua amejiondoa kwa shida hakutaka anything to do with Ruto. Beef yao ni ya 207.
Yeah.
Nilikuwa nataka kuchanga hiyo hapo hiyo part ya jungu sijui waitress kuwakimbilia juu mimi nishaifanya waitress pale Sheba Lounge, wenye mnaijua hapo Nyali, nilifanya almost 6 months ya kwa hiyo
Nyinyi ni wale wasee mna nini, mnaangalia mademu weusi hivi, lakini mkaona na wazungu mnakimbia. Haya.
kuna reason JB, hiyo reason mwezi jua kama hujaifanya waitress. Mtu amefanya hapo waitress ndio atajua reason ni gani. Reason number one, wacha nikwambie, Wakenya wako na pesa, wako na madharau sana sana wale wa pale Nyali.
Tips.
I swear before God, hata mimi mwingine ashainiita sijui asshole JB. Only that I swear before my daughter, only that alikuja wale mama wa Nyali, only that alikuja sijui kitu kama saa 7, mimi niko busy, anataka nimserve, nikamwambia ngoja hizi kuja tu alafu nimserve, na niko na watu wengine walikuja mbele yake, akaniita hivyo, unaona?
Au kumwambia hivi angoje juu uliona kuna wazungu wa kusaviwa kwanza.
Hapana, na hata hivyo ningekuwa mzungu amekuja kwanza, pia ningeenda kwa mzungu. Number two, Ninio, Waafrika tuko na madhara, hiyo ni kitu tu, ni kitu sio hiyo JB, hujaifanya waitress huwezi jua, I swear before God, huwezi jua.
Neo colonialism ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo ndio anatuambia.
Alafu Waafrika hawatip. Mzungu anakupea hata tip. Mimi nilikuwa napata hata tip per night napata 3,000 kwa mzungu. Mwafrika anakupea 50 bob plus madharau juu yake.
Binti,
True, maybe.
Aya.
let me tell you something. The reason as why unasingizia mzungu,
Alafu nyinyi watu mkitaka kuona, ngoja nimalize pointi ya tatu. Pointi ya tatu, mkitaka kuona vile hawa watu wa Nairobi kwanza mko na tabia mbaya. Wakienda Christmas kwa mfano Mombasa, hebu jaribuni kuwapata hizo hoteli kubwa kubwa kama sijui Travelers, sijui kina ninio, wanaitwa aje, kina Sarova White Sands, wana treat waitress like shit, wanawashautia mpaka. Nyinyi nawajua kuna reason, mtaki kusema hiyo reason. JB, kama hujaifanya waitress huwezi jua reason. Sisi ndio tunajua kwa ground vitu ni different. Haya, nimenyamaza.
Binti, I understand what you're saying, but don't you think you have prejudice?
Okay.
Yani the moment umeona mzungu na Mwafrika, you know the experience of one black person calling you venye alikutusi does not mean all rich black people in Kenya are like that.
Ai, nilikuwa na experience mbaya.
But you have prejudice.
It's not the only one.
You've already you have a prejudgment when you see a white person and a black person.
I had too much experience from black people. It's not a prejudgment. Hujaifanya waitress, huwezi jua.
Tumesema ukiona huo mzungu ndo utakimbilia because you've already but it doesn't mean necessarily that all black people,
The fact wana tip vizuri, Sonia. Mzungu tip good. Na mimi niko hapo mboka. Okay?
it's fine, but it doesn't mean there are no black people who tip good.
Black people don't tip good. Mimi niko na hiyo experience.
There are some that do.
Lakini there are some who tip good.
Ai, ni experience pia. Mimi niko na experience mbaya. Yeah.
And that's why JB tunasema, you see these things of new colonialism, they are so deep rooted in our society that it's, I don't know what can really, because it's very hard to convince a black person that the nearness to being white is not what life is all about. That way unaona black girls are bleaching.
Yeah, alafu Sonia, point ingine alafu niteremke hapo stage ya paka. The next thing ni before watu waanze complain about jaba, sijui neocolonialism ama nini. Kwanza inafaa to deal na situation zetu za country yetu. Kwanza inafaa to eradicate inaitwa je hii tribalism yenye mnaongelea, na to eradicate colorism. Hiyo colorism iko mbaya sana Kenya. Without that hizi zingine tu ni kelele za ninio.
But colorism is there because of people like you who believe the whiteness of a person is superior.
Colorism ni hii ya watu wamejibleach, wanajitaja ati sijui whitening, na sisi watu weusi.
It's fine. It's fine, but what is colorism? It's how browner you are. And basically, it is your nearness to the white person. That's why there is colorism. Because even people wanting to be brown, it is for them to associate with the nearness to being white, because it's what is deemed as the superior thing in the society.
No, for me, Sonia, I go to whites because they tip good. Hata sisi tourists wako weupe niliwapatia hivyo weupe. Hata Wahindi pia wana tip vizuri.
Anyway, Binti, usitulaumu wa Kenya because I realized tipping is a culture. We were not brought up in the tipping culture. Hata mi sikuwa najua kutip until I came to the US ndio nikasa ni, then I have the culture of tipping.
Yeah, alafu mimi unajua sasa niko hapo kwa mboka.
I went to Dubai and I was tipping, tipping, tipping in Dubai. And Dubai kumbe, they don't tip and they don't expect any tip from a customer. But for me, I kept tipping and tipping and tipping and tipping and tipping. Now they used to be surprised, like, why are you giving us money? Kumbe huko, they don't have the tipping culture. And in Kenya also, we don't have a tipping culture, but slowly some of us are starting to learn to tip even back home, because this is not something we were brought up doing.
Sasa mimi nilikuwa naongea tu kulingana na experience yangu mbaya na matajiri wa pale Nyali. Kwanza wale matajiri wa pale Nyali.
Yes, ni culture, ni culture. Utaenda kwa country zingine hawatip, zingine wanatip, na wengine wazungu wengine wenye culture yao si ya kutip, na hata Americans wanatipungu pesa mingi kweli, si ni $1. I was with them in Mexico, anasema tu hata andika kwa Facebook, "I tipped $2, $3." I'm like, oh. Na sisi unapata hata black una tip 20. So we didn't know. Sisi wa Kenya hatujalelewa na culture ya kutip, we are learning to tip.
Yeah, literally we are learning and unlearning, and it's basically all the same thing. Hata hii vitu ya feminism, you know? It's the women who have been there before us, people hata like Diana, who Try and strive to push for the agendas of women. It doesn't, women were not valued in African society, but we see now what's happening. People have come out to advocate for gender equity and equality. But Binti, if you sit there saying it, oh, ulipata hivi, kuko hivi, Africans, we have been an exploited society. And now is the time that we are unlearning the things that we've been taught. So you have to unlearn that mzungu sio the only person mwenye anaweza kutip and you don't have to run kwa huo mzungu, you know? Anyway, nataka kwenda kulala. JB, thank you kwa kunipandisha.
Sonia, hiyo time hata wewe ungekimbia, inalingana na situation ya mtu.
But Diana, Diana, I want you to
Karibu Sonia.
Binti,
know that the fight you're fighting on this platform, it's a fight. It's so hard like this because you're dealing with people who are not level-headed. Like, huwezi, Diana, you cannot educate people who are not willing to be educated, and that's the bad thing. But people who are elite and people who are level-headed, we listen to you, we understand you, and we see you.
Problem.
But these other hooligans and people who are not willing to unlearn, you cannot force those people to. That's why they think you are a hater because you speak the truth.
Yeah, true.
Yeah. So good night, guys.
good night.
Good night, good night. And thank you for coming out.
Binti, wacha nikuambie, unaona wazungu mnakimbilia because una feel wana tip wanafanya. If you go out of Kenya, go to their places and sit in those restaurants and see how they treat even their own waiters.
Thank you.
Nakwambia hata utataka mtu akukaribie ati ni mzungu. Wana madharau. They do that because they're in a foreign country and they are trying to be nice, but they are not. They are really not. Even in their own restaurants, wanatreat wazungu wenyewe vibaya, waiters. Unapata ametipiwa hata $1 and the waiter anaangalia tip anashindwa, why did you even tip me? They are so ruthless. They are only nice because they're in a foreign country, and now because you've not been exposed to them, you run and unakaa ni kama they are the best.
Hello?
These people are the worst. They are the worst. That's why nilikuwa ninasema it is until somebody goes out of their comfort zone and get to even interact with these people, then you will know even hating that Luo person next to you is not worth it.
Yeah.
Yeah. So it needs a lot of exposure. It really needs a lot of exposure.
Mm-hmm. It's lack of exposure, yeah.
Yeah, yes, fashionista, it is.
Anyway, wazungu, even they see us at hata ubleach ukwe yellow, they will still see you as black. That's what I realized. Hata ufanye nini, ukishafika huku kwa nchi zao, you are black, my friend. Hata ukwe sijui.
Hata watoto mixed wanakuwaga black. Ama mjejua ni black.
Yes, mixed, yeah, they are called black kids. Yes,
Hawa si wazungu. Ati mimi niko na watoto wa kizungu, koma.
they are not. Yeah.
Umeona nywele zao.
Na imagine hata utakalisha hata
Lazima ununue facial products ndio nywele zikae kama zinachanika. Eh?
wacha hivyo, you'll even utabukata Uber, mzungu akukujie na uone amevaa mask na yeye ndiye ananuka na gari ni yake, but because ni black ameingia kwa hiyo gari the whole way, yani unakuwa so uncomfortable, you even wonder why did you even carry me in the first place.
Yeah.
So I don't see even, sionangi ni nini mzuri mzungu, what people adore wazungu. Oh my God.
Mi nilikuanga na wado kabla nifike ng'ambo. I used to feel like they are special, they are indispensable. What?
Vile mabeste zangu waliniambia niwatumie wazungu.
Me before I was me even before me hata before I was exposed.
Wengine hata walinikasirikia juu walifikiria sitaki kuwapea wazungu. Napeaje mtu mzungu?
I know how.
Eh?
How?
They don't understand. Aki, our friends back at home, they don't understand.
Mm-hmm.
Mzungu pia anatongoza venye Mwafrika anatongoza. Akona pia yeye akona choice
Kabisa.
Alafu si ati hata ni venye wako na pesa.
yake.
Do you know people don't realize that hao wazungu si pesa wako nazo,
Wazungu, they are hard working. They work hard.
si pesa wako nazo.
Eh, they work hard for their money.
Ukiambia mtu America kuna mzungu homeless, they won't believe it.
By the way, we have homeless wazungus.
We have, you know.
Mm-hmm.
Mi hata before nikuwe exposed, I really hated them because nilikuwa ninaona movies and I would see how they are treating the black color and was like, no, this is not right.
Tunata
If kama hii ni movie, so you guys are doing what exactly happens in reality. And I was like, ah, pana, never. So even being in encounter with them face to face, I knew how to handle them and to look at them like, yeah, I know you're going to look at me differently. I'm also going to look at you differently. Because if you also look at them like ni kama ni miungu zako, ai watakudharau. They can even spit on your face.
JB su up Kemi.
Yeah, nimemvuta eh.
Mto.
Hapo sijui kaa alikuwa amerequest, nimemvuta. Kemu ni nani guys?
Sasa mnaniambia
Ni kama
Kemunto.
nijebishe.
Guitar.
hi Kemi.
Eh. Nakuja kufanya nini haki? Sasa huyu msichana anataka tu nijebishe. Sasa JB, you looking good as usual.
Poa sana. Watu wamesema ni ku up.
Hao watu wanataka tu nijebishe. That's all I can say.
Kwa nini?
Hmm? Ndio nimeingia. I don't even know what you guys are talking, ladies.
We're just talking about racism, colorism, tribalism.
Nice to be here. Unataka kulala hapa naona.
Kwa nini?
Kemunto ongea.
Shaona kitu yenye iko ni kama ile nini inaenda round round, hujui inaanzia wapi inamalizia wapi, but iko round tu. That's how.
JB, mi nataka kulala. Good night, guys.
Have a good night, Black Forest. Najua ni late.
Saa 8:30. Okay, bye.
Who is Kemi guys? Like
Kemi ni nurse tunafanya naye huku US.
ni venye watu wameniambia up up.
Alafu anaongeanga, she talks, ukimwachia hii live ataongea mpaka asubuhi. MP3 huwa stop.
La, anakuwaga amemeza.
Ah, hiyo ndio nini unaweza sema.
Ni Mkisii anaongea sana. She will talk, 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 talk.
Haya, hebu ongea Kemi.
Eh, yani hivyo ndio mtu unaweza eh. Aya.
Kwani ni mgonjwa? Ni ako therapy?
Hapana eh, Kemi is a sharp girl, si mgonjwa we.
Ni watu wanati mgonjwa amefika ghafla. Poleni. Haya, hebu ongea.
Ai, nani ananiita mgonjwa? Ai, eti niko therapy.
Kemi is so sane.
Ah, ah, why?
Na ni kasichana kadogo wewe.
Ni Kemi is a young girl, ni katoto.
JB unanionea wapi? Kwani usha ni Zoom? No one is safe. Unajua nakujanga live za nani? Za JB na scroll through. Nikiona tu mtu anasema up Kemi naendanga.
Ah, okay, changia kwa topic basi.
Or rather really listening. As I said, it's a very, very broad topic. I don't know mlikuwa mmedissect mkafika wapi.
Tulianzia tribalism of course, tuka extend to racism, neocolonialism, tumeongea juu ya colorism.
Acha nimwambie cha kusema. Kemi, talk about how African Americans born in America treat us. We Africans born in Africa.
Yeah.
Talk about that. What's your experience? What's your view? What have you
How Black Americans treat the ones coming from Africa.
African Africans.
Okay. Me, I think my experiences, the experiences that I have are not even experiences that someone is going to basically tell me. They're experiences that I've personally experienced. It's not really nice. There's a lot of hate, a lot of jealousy, a lot of feeling of the other party is undeserving. You know,
The hatred is based on what? Because it can't be color.
most of the we have the same color.
Color, you have the same.
Wow, do you know even now what wako na colorism?
What makes them feel special?
They feel special.
Let me
Sorry, go ahead.
no, Kemi ongea.
So from my experience, even at workplace, because that's most major where I interact with the Black Americans, I think 99% of the time. Nikitoka job, huko mtaa, I interact with whoever that I choose to interact with. But at work, you're forced to interact with them. They yani, sijui nianzie but I think most of them wanna feel the things that we get, we don't deserve them.
Chantel.
Wow.
Because this is their own country. Sisi, number one, we come here. One thing you can be so sure about Mkenya ama Mwafrika ama Mnigeria. Hata job kwetu ukiona Mnigeria anapanguza wagonjwa, anaosha wagonjwa, that person has a master's back in Nigeria. They just landed, they're trying to put their life together. They are in nursing school or they're in whatever medicine school. That's one thing you can be so sure of. So sisi, when we get these opportunities, we don't play with them. Even when we are on the, let's say kama mimi I'm a nurse, I'm on the floor. When we are on the floor, we don't play with our work. Patient complain, rarely. Kazi tunatandika. Eh? Manager akikwambia fanya hii, fanya hii, we don't complain, we don't go back and forth, we do it and we do it to excellency. So inafika place, like for me, my experiences zimekuwa nazo, kuna time imefika, I get things and people feel like I don't deserve them. Like awards, people feel like I don't deserve them. And ama people are watching for you to go into a big position in management and people feel like you don't deserve it because they have been there longer and they feel probably you don't have the accent. But they forget that you have the papers that they don't have, majorly. Because most of them, tuseme tu ukweli, yes, they go to school, but unapata hata mtu alifanya kama ka certificate, amekaa hapo miaka kama 10 ama 15 ama 20. So when it comes to even visibility to bigger jobs, they're not going to be visible. So if you come in, you're hardworking, you're very, very well behaved, your work ethics are at top, and you have a little of a better certification, definitely people are going to choose you. The system is going to automatically choose you. Like sisi mnafikanga, we shine to the extent that you can't even ignore us. And that's a problem kwa Black Americans. That's a problem. That's why they come and say these people are coming to take our jobs. Hapo ndio inakuanga sasa wanakuja wanasema hao watu wamekuja kuchukua jobs zetu. But I remember one time we had an argument with one of them. I told them, do you know that your country came looking for me? Do you know I didn't even know this job exists? Can you imagine they came looking for me and they said, hey, can you wake up, come to us, work for us. We can give you and your husband and your kids a visa. Everybody that is within your name or your household, we are going to give them a green card so that you can come and work for us. Me being here hasn't stopped. There is no one American that is jobless just because I'm doing this job. Now, mtu anakuambia hivyo, you're coming to take their job, you're working 5-6 days a week because of the shortage.
Exactly.
Like you work your 3 days, but they still call you, hey, do you think you can come in for the 4th day? You think you can come in for the 5th day? Because it's a lot of shortage, you know? Even when these promotions inakuja and all that, they feel like you shouldn't take them because wewe umekuja kuchukua job zetu. Someone else should take it, but who? Who else? Kama umeenda shule umepata your master's is a managerial position. Unless useme, no, I don't want this job, you're the next fitting person. And when you're doing your job very well, inajitangaza tu. Managers go around asking patients, are you satisfied? We have like those Daisy Awards. We have so many ways to know that follow and show merit. So when you're on that line, they just don't like it. They don't like it. They'll always have small talks. They will always try to get you. Sometimes una delegate hata kwa mtu na akwambii anything, akwambii kama atafanya, akwambii kama amesikia.
In short, it's jealousness. It comes down to jealousness and yeah.
Comes to jealousness. A lot of jealousness. And they hate the fact that wamekuwa kwa hii system for a very long time. Mtu anakuja hapa within 5 years, they will drive the car you've never driven, they will live in the houses that you umeishi hapo ukiziona hizo nyumba, you think ni za matajiri, but guess who's gonna be there?
I think Kenyans who are going to US, they are very driven.
Me.
How can I say? Wako na ile nini ya ku
Kutafuta.
Yes.
Ile njaa ya kutafuta.
Na wale wako kwao, they have never experienced nini maisha magumu hivyo sana, and they are
Tumeona shida.
They were born in privilege and they didn't use the privilege to prosper.
lazy. So yeah. Yes. I think I understand it. It's jealousness ndio inafanyanga wanawachukia.
Then wanapata sisi tulikuja huku, most of us came as nurses. We already had Bachelor of Science in Nursing.
Yeah.
Wanakuza ulisoma wapi? Naambia mi nilisoma Kenya. I went to Great Lakes University in Kisumu. Sijaisoma America. I only came here to work. So it's always a shocker to them because they have this perspective about Africa, like being backward, what was I mean, then they're like, you came here already educated.
Yeah.
So how? So hiyo kitu inawaputingi off, then unakuja unapata job inakulipa pesa mingi kuwalipa, and then we have years of experience from home and the years we have here. So to any job we go, we are gonna still get paid a lot of money than you who was born in this privilege and us who were born in problems. So hiyo kitu inawashika vibaya, inawauma. So they tend to hate you, they'll hate you, they'll pick on you, they'll show you attitude. So inakuanga hivyo, but si wote, kuna wazuri.
Kwani kuna mchezo wewe.
Great Lakes University of Kisumu.
Yeah, that's a good one.
I went there, did my BSN in Gluck.
Majorly inakwanga tu ni jealousy, because kama ni
Yeah.
Ni jealous.
accent wako nayo, sasa ni nini ingine tena? Sisi hatuna, sisi tuko tu, bora utusikie.
Si
Usipotusikia sasa tutafanyaje?
tutaandika usome,
Itabidi tu tutaandika tusome, you know?
tutaandika ama tuchore.
Yeah?
So that is the thing. Anyway, alafu pia sisi tunafanya hosi ni nurses JB, we love white patients than we love serving the white people.
Yeah. Than black.
Yes, I'd rather have all, yeah, I'd rather all have my patients white and old.
Even in US.
Hata mimi nyeusi nisumbua, anakusumbua mpaka unasikia tu muweke kofi uende kwa jela ukae huko.
Are you serious?
Sasa anakusumbua kama venye binti Kiziwi amesema, kama sasa wale wa Afrika matajiri wenye wanasumbua.
Hello?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.